Baada ya madai ya kumbandua afisini spika wa bunge la kaunti ya Machakos Anne Kiusya kuibuka,
Wangumbe musilale, bado mapambano.
aliyekuwa gavana wa kaunti ya Machakos Dr. Alfred Mutua amevunja kimya chake kuhusu swala hili, akidokeza kuwa yeye hataunga mkono kubanduliwa kwa kiongozi yeyote kutoka eneo la Ukambani na badala yake kuwataka viongozi hao kuungana ili kuwatumikia wenyeji wa maeneo hayo.
Mimi nilipokuwa na hudumu Machakos kama gavana, Profesa Kibwana akihudumu kule Makueni, Malombe akihudumu kule Kitui, tulikuwa tunapigwa vita kila wakati. Mipango yetu inakanyagiwa chini. Unataka kufanya kusukuma watu wasonge mbele, unavutwa chini, unakanyagiwa chini. Na hiyo vita ililete shida kwa sababu hatuweza kuwahudumia wananchi kwa njia ambayo inafaa. Hivi sasa naona vita imerudi tena upande wa Ukambani. Naona speakers wamekuwa kama wote wanatoka kuwa impeached. Magavana watu wanasema kuwa impeached.
Mutua ambaye ni waziri wa leba amesema vuta ni kuvute baina ya viongozi kutawahadhiri wakazi wa eneo hilo la Ukambani, akisisitiza kuwa fahali wawili wapiganapo nyasi ndio huumia.
Hawa wadosi hapa juu ambao wana magari kubwa kubwa, wana swimming pool, wana watoto wao wanasoma shule nzuri, hawa wako sawa, wanapigana, lakini mwananchi ndio anaumia. Kwa hivyo mimi naumiza ya kwamba viongozi wa Ukambani nawaomba, tukiwa mahali tumefikia hivi sasa na vile maendeleo hayajatiririka vizuri Ukambani vile inavyopaswa kwa sababu ya ile mkusanyiko na kutokusikizana, naomba tuwe na amani. Na mimi niko tayari kujitolea kuja kukaa chini na viongozi, Excellency Governors wakiniruhusu, speakers na MCAs, tuangalie kama kutakuwa na formula ya kushikana mikono na kufanya kazi pamoja.
Haya yanajiri baada ya gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti kumtaka waziri Mutua kujitenga na siasa za kaunti ya Machakos na badala yake kumpa nafasi ya kuwahudumia wenyeji wa Machakos, jinsi alivyompa nafasi alipokuwa gavana wa miaka 10 kuhudumia kama gavana wa kaunti hiyo.
You're not the governor of Machakos now. Leave Machakos alone. Let me run my Machakos. Let Machakos run itself. When I was running Machakos, when you were running Machakos as a governor, I never interfered with you. So do not interfere with Machakos.
Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi akiunga mkono usemi wa gavana Ndeti na kumtaka Dr. Mutua kutoingilia shughuli za kaunti ya Machakos, akisema wakazi wa Machakos wanaridhishwa na jinsi gavana Ndeti anaendesha kaunti hiyo.
As per this very moment we are here, Your Excellency, we had a governor for 10 good years. Umeenda, umetembea kaunti hii, umeenda Masinga, umeenda Mavoko, umeenda Kalama. If you compare all that, you have visited your people almost 4 times, who was there 10 times. Yule amekuwa hapo mara mbili, umemshinda zaidi ya mara tatu kwenda kwa raia.
Mary Kyalo, Undugu TV.